Huyo mzee alikuwa kwao ni wapi? Wewe niharakishie bwana, mimi sifanyi mizaa hapa.
Ni ukweli.
Alikuwa wa wapi yule?
Alikuwa ni wa Mariakani.
Mashati zake ulipeleka wapi?
Sikubeba mashati.
Ulibeba nini yake?
Hakuna.
We.
Hakuna.
Ndoa haitakuwepo mpaka vile utakavyosamehe huyo mwanaume, kwa sababu hujamsamehe.
Kusema ukweli sijabeba lolote kwake. Sijabeba lolote kwake. Mwenye nilibeba ni mtoto.
Umesamehe huyo mwanaume?
Nimemsamehe.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ali.
Sema Ali, nimekusamehe.
Ali, nimekusamehe.
Na huyu uko naye humpendi, si mambo ni kwamba unampima, humpendi kwa sababu hela zake ni fiche fiche. Na wewe unataka mtu atakusaidia, si ni kweli?
Si ukweli.
So unamtaka huyu umlete hapa, utamleta?
Nitamleta.
Mimi ni msema kweli. Mama, wewe unatoa fungu la 10. Ha?
Sitoi, Pastor.
Utaanza kutoa?
Nitaanza kutoa.
Hiyo ndio imebeba baraka zako.
Amen.
Kuna mtoto alikataa shule ukalia sana.
Kijana Ako nyumbani.
Ako wapi? Alikataa akiwa form?
Alikataa akiwa standard 6.
Na akakataa kabisa.
Alikataa nikamregesha akisoma soma kishida shida.
Unaweza niletea huyo mtoto hapa?
Sawa.
Mtoto wa nani ulikuwa unaishi naye kitambo?
Huyu mtoto wa msichana wangu.
Ako na shida gani huyu?
Yuangu kuanguka chini, anaweza kuanguka kwa wiki anamwaga damu tu.
Hai. Password yako ni naye. Umesikia? Kuna mambo yalifanyika kwa maisha yako miaka ya 2004.
Mzee wangu alikufa na pia hakukufa kwa njia nzuri wakati nimetoka nje.
Ulikuwa umeenda Uarabuni?
Nikirudi tu.
Akafa.
Amekufa tu na mapepo tu. Hivyo tu akaenda.
Ndio nimekuambia password yako niko nayo.
Amen.
Kuanzia hapo kuna mikosi.
Kabisa.
Pesa uliyorudi nayo wakasema ndio imeua mume wako.
Wanasema hivyo.
Haya, nikikuona tena tutaanzia hapo. Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Kisumu.
Wewe ni Mjaluo? Mkenya.
Mkenya.
Kuanzia leo neema ifuatane nao.
Amen.
Huyu mtoto ulimpea jina ya babu yake?
Tulimpatia jina ya babu yake huyu aliyokufa.
Ndio maana anaanguka anguka.
Amen.
Umesikia? Huyo mzee aliuawa.
Aliuawa.
Na haja rest in peace.
Kabisa.
Anasumbua huyu kijana.
Kila siku yuanguka yuamwaga damu.
Huyu. Nasikia? Njoo hapa bwana. Anaitwa nani? Pia kuongea aongei. Alizaliwa hivyo.
Saa zingine sauti inatoka, naweza kuita mama njoo. Saa zingine hizo sauti inakataa.
Awacha aje hivyo ni mtoto. Njoo, njoo, njoo. Anajua jina lake? Thomas. Mambo. Toa mkono kwa mdomo. Father, in the name of Jesus, you are the start and the finish of our faith.
Yes.
Huyu mtoto kuanzia leo natangaza kwamba uhuru wake umemfikia.
Amen.
Roho ya kuanguka anguka imemtoka.
Kwa jina la Yesu.
Na tusikie ameongea, sifa na utukufu zitakurudia.
Amen.
Baba, roho ya confusion imeshindwa katika Kristo.
jina la Yesu Kristo.
Asante Baba, umejibu maombi. In Jesus name we pray.
Amen. Amen. Amen.
Thomas.
Amen.
Thomas, umepona. Umesikia? Umefanya nini?
Toa hii kwa mdomo kwanza. Sema pona. Pona. Ita mama. Mama. Sema mama. Sema mama. Sema mama. Father, we give you thanks and glory. Thank you for what you can do that man cannot do.
Yes.
Glory and everything comes back to you in Jesus' name.
Amen.
Amen. Mama, unitafute hapa Tuesday. Ha? Umesikia? Na huyo msichana wako ako wapi?
Amen. Huyo msichana wangu pia ako na shida ya, alienda nini kupimwa akapatikana Ako Nyali.
Ako wapi mama? Wewe unipa story mingi na mimi sitaki story, nimekuuliza msichana ako wapi?
Yuko Nyali.
Afanya nini Nyali?
Ako na mzee wake Nyali.
Ah. Ni mzee ama ni mwanaume?
Kijana. Si mzee, ni kijana bwanake.
Wewe ulisema una